Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khatamul anbiya'i wal mursalin. Allahumma صل على Muhammad وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على Muhammad وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن خير الكلام كتاب Allah، وخير الهدي هدي Muhammad صلى Allah عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Katika kudurusu kitabu Ahkaamul-Janaaiz tumekuwa tunaishi katika maudhui ziyaratul qubur, kuyazuru makaburi. Na katika darasa iliyomalizika tulikuwa tukuzungumzia dalili zinazoonyesha ruksa ya kuzuru makaburi iliyotolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kwanza kukataza. Ruksa hiyo inawahusu zote jinsi mbili, wanawake na wanaume. Lakini kabla ya kuendelea mbele, liko suala lilikuja kutokana na maneno ambayo tuliyataja katika darasa iliyomalizika kwenye ukurasa wa kitabu 180, ikiwa tunalingana kwenye kurasa hizo, wakati tunataja ile sehemu al-awwal umumu qawlihi, mkusanyo wa tamko lake Mtume alipokusanya kwamba inawahusu watu wote, wanawake na wanaume. Ndani yake Albani aliweka mfano wa maneno yanayohusu jinsi mbili, wanawake na wanaume. Akasema hivi: wanahaitukum an luhumil adahi, nami nimekukatazeni kutokana na nyama za wanyama wenye kuchinjwa, fauqa thalathin, zaidi ya siku tatu. Akauliza muulizaji, nini makusudio ya Mtume hapa kukataza nyama za wanyama waliochinjwa zaidi ya siku tatu? Hapa alikuwa anakusudia Albani kuleta maudhui isiyohusu, lakini imelingana kwamba katazo la Mtume liliwahusu mahujaji wote, wanawake na wanaume, wakati baada ya hija zaidi ya siku tatu, basi katika ayami tashriki haparuhusiwi tena kuchinja pale zaidi. Na hiyo iliyochinjwa katika hizo siku tatu, upesi upesi igawanywe sadaka, isije nyama ikaharibikia pale, isije kaoza. Zaidi ya siku tatu pasiendelee tena kuchinjwa. Kichinjo ni katika ayami tashriki tu. Lakini yeye alikusudia kuleta jambo lile kwamba ilikuwa katazo linawahusu watu wote vile vile. Ndio maudhui ya maneno yale. Basi hayahusiani kabisa na ziyaratul qubur, lakini kakusudia kulenga tu kwamba haya maneno yanalingana na ile kauli ya Mtume kwenye ziyaratul qubur. Sasa tutaendelea insha Allah taala katika kurasa nambari 181 na tutaishi katika hadithi ya pili yenye kutoa dalili ya kwamba ruksa hii inawahusu wanawake na wanaume ya kuyazuru makaburi. Tulizungumza hadithi ya kwanza na sasa tunakuja kwenye hadithi ya pili. An Muhammad ibn Qais, kutoka kwa Muhammad ibn Qais ibn Makhrama ibn al-Muttalib, annahu qala yawman, kwamba huyu bwana siku moja alisema, Ala uhadithukum anni wa an ummi, hamtapenda wenzangu nikusimulieni kuhusiana na mimi habari zangu na mama yangu pia. Anasema fadhananna, tukadhania sisi, annahu yuridu ummahu, kwamba yeye anamkusudia mama yake, allati waladatu, ambaye aliyemzaa. Aliposema hamtapenda nikusimulieni kuhusu mimi na mama yangu, tukadhani kwamba anataka kusema kuhusu habari ya mama yake aliyomzaa. Kumbe qala, akasema qalat Aisha tu, amesema mama Aisha. Kumbe alikuwa anamkusudia mama wa Waislamu, mkewe Mtume. Mke wa Mtume yoyote katika wale wakeze Mtume anakuwa ni mama kwa Waislamu kwa mujibu wa nasi ya aya ya Qur'ani, wa azwajuhu ummahatukum, na wakeze Mtume wote ni mama zenu. Basi ikawa yeye amekusudia yule mke wa Mtume. Akasema qalat Aisha, amesema bibi Aisha, ala uhadithukum anni, na bibi Aisha naye akasema, je, hamtapenda nikusimulieni habari yangu mimi, wa an rasulillahi, na kuhusiana na mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam. Masahaba waliokuwa wakisikiliza maneno yale, anasema qulna, tukamjibu mama Aisha, bala, kwa nini tusipende utusimulie habari hiyo? Habari hiyo bila shaka patakuwa na darsa ndani yake, maana wewe ni mke wa Mtume, wataka kusimulia kuhusu Mtume, bila shaka hapo pana kitu maalum kinachoonyesha kwamba ima itakuwa ni jambo la wajibu au sunna au ni moja katika sheria za kidini. Kitakapotoka kitu kuhusu kwako wewe mama Aisha na kwa Mtume, bila shaka hapo kuna kitu muhimu. Kwa nini tusipende tusimlie? Tusimlie. Basi alipoambiwa hivyo bibi Aisha, qalat, akasema lamma kanat lailati, wakati ulipofika ule usiku wangu wa zamu yangu ya kulala na mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Kama tujuavyo, bwana Mtume kwa kipindi kimoja alikuwa na wake 9 kwa pamoja. Basi bibi Aisha anasema lamma kanat lailati, ulipofika, ulipokuwa ule usiku wa zamu yangu, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fiha indi, mjumbe wa Mwenyezi Mungu alikuwa katika usiku huo yuko kwangu mimi, yuko mbele yangu pale. Inqalaba, alirejea anakotoka, au inqalaba, aligeuka tu. Fawadaa ridaahu, akaiweka nguo yake ya juu. Ridaa ni nguo ambayo inavaliwa juu. Wa khala'ana alayhi, akavua na viatu vyake, ndo ameshaingia nyumbani kwake yani. Fawadahuma, viatu viwili hivyo akaviweka inda rijlaihi, mbele ya miguu yake pale pale. Bibi Aisha anamtazama mwenyewe, yuko macho. Akisha wabasata tarafa izarihi, na akatandaza ncha za shuka yake, ala firashihi, juu ya kitanda chake, akakitandika shuka ile. Fadtajaa, akalala. Lakini punde si punde baada ya kujinyoosha pale, falam yalbath, hakuchukua muda, hakukaa pale kitandani, illa raithuma dhahara, isipokuwa waktuma dhahara. Raithuma bimaana waktu ma dhahara, kiasi cha kitambo kifupi tu kinachodhihirika, annahu qad raqadtu, kwamba labda mimi nimeshalala. Mkewe pale amelala kwa muda mfupi kiasi cha kwamba labda amekisia kwamba mimi nishalala. Falam yalbath, basi hakukaa mtume pale kitandani, illa raithuma, isipokuwa kwa muda ambao dhahara, ulikuwa umetokeza waziwazi, annahu, ya kwamba qad raqadtu, kwamba mimi nimelala. Mara namuona mimi ni macho, mara namuona bwana mtume, fa akhadha ridaahu, akaichukua ile nguo yake ya juu, kama fulana kama kitu gani cha juu kinavaliwa, kaichukua nguo ile ruwaidan, taratibu, kwa kunyatia unyere unyere, kwa siri kabisa. Mimi baki kimya, tazama mambo yanavyokwenda, kimezidi nini? Mbona hivi? Polepole anainyatia ile nguo yake ya juu mwenyewe anaichukua. Alipokwisha, wantaala, akavaa na viatu vyake vile vile ruwaidan, kwa unyere unyere, kwa mnyatio mkubwa, kama kwamba hataki mimi nijue kwamba yeye anafanya kitu gani, ule mnyatio wenyewe. Alipokwisha kuvaa viatu, wafataha albaba, akaufungua mlango wa chumbani, lakini vile vile kaufungua ruwaidan, hataki ule hata ile ngwi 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 wala kipete cha kitasa ta kudata hivi, pole pole kabisa akaufungua. Fakharaja, akatoka mtume usiku. Thumma ajafahu, baada ya kutoka nje mlango pale, ajafahu, akaurejesha ule mlango kuufunga, ruwaidan, kwa taratibu, kimya kimya. Oh, mimi kuyaona yale kwa hakika nikataka kujua kilichozidi. Ubinadamu lazima utapita hapo, ijapokuwa huwezi kuweka dhana mbaya kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu aliye al-ma'sum, amelindwa, amehifadhiwa na Mwenyezi Mungu kutenda lolote baya la dhulma au la kukhini. Lakini ubinadamu utapita hapo kutaka kujua kwani kumezidi nini, anakwenda wapi? Anasema Mama Aisha, faja'altu dir'i, nami nikachukua kanzu yangu, fi ra'si, nikaiweka kichwani, wakhtamartu, nikajipiga ushungi wangu gubigubi, wa taqanna'tu izari, na nikavaa nguo yangu ya ndani, nikatoka makini kabisa. Maneno haya taqanna'tu izari yamekuja hapa bighairi ba'i taadia, bila ya ile be inayoonyesha kuzidi kwa kitendo, yani bila ya kusema faqtana'tu biizari, moja kwa moja faqtana'tu izari bimaana labistu, kwa maana nikavaa izari, nguo yangu ya ndani. Falihadha indi binafsihi, falihadha adiyun binafsihi. Kwa hivyo hapa itakuwa amelichukulia lile neno kuwa ni taadi ya nafsi yake moja kwa moja, izari, waqtana'tu izari, bila ya kuweka be. Bas baada ya kujiona nimetimia vizuri, thumma ntalaqtu, kisha nikatoka na mimi, ala atharihi, nafata nyayo zake kinyume nyume. Wapi anakwenda mjumbe wa Mwenyezi Mungu saa hizi? Na leo zamu yangu mimi, huu usiku ni wangu mimi. Na kwa nini akaamua kutoka unyere unyere? Kwa nini ikawa ni siri kubwa? Wapi anakwenda? Nikawa mimi niko nyuma namfuata, anakwenda zake na mimi niko nyuma, hata jaa albaqia, mpaka akafika makaburini kwenye kiwanja cha Baqia. Huku makaburini kuna nini huku? Ah, kumbe safari yenyewe kuna makaburini. Haya, ehe, huku makaburini nini kinatokezea? Kinda kufanya nini usiku huu? Alipofika makaburini bwana Mtume, faqama, akasimama, faatala alqiyam, na akarefusha kile kisimamo muda mrefu. Thumma rafaa yadaihi thalatha maratin, kisha akanyanyua mikono yake mara tatu. Thumma nharafa, kisha baada ya hapo Mtume akageuka sasa. Tahamaki, mimi niko nyuma yake, Kwa masafa kitambo mbali. Ghafla kageuka. Alipogeuka na mimi vile vile fanharabtu, nikatan vile vile geuka. Akasema kama katoka unyere unyere kwa siri kanivizia na mimi asinjue nani hapa leo. Mambo ya mtu na mkewe hayo. Lakini ndani yake iko faida. Albani ameleta kisa hichi kwa sababu anataka kuonyesha dalili ya kwamba ziaratul qubur imemhusu mwanamume na mwanamke kwa yale yatakayokuwemo ndani ya kisa hichi. Bas fa inharafa, mtume akageuka, fanharaftu, na mimi nikageuka vile vile. Sasa mtume kwa kuwa kishaona mtu nyuma yake na hajui ni nani, anaona weusi umetanda, ala, usiku huu nani huyu? Kama ni jini atanitambua sasa hivi. Na mtume anasema nusirtu birru'bi masirata shahrin, hamna kutetemeka, hamna kubabaika, mimi nimenusuriwa na woga kwa muda wa mwendo wa mwezi mzima. Spidi nenda mwezi mzima ndiko uliko woga huko na mtume aliko. Kwa hivyo hakuna kitu kuhofu kitu. Anasema Bibi Aisha, wa asraa, nikahisi kwamba vishindo vya miguu vinanikimbilia kunifuata kwa spidi. Akafanya chap chap kunikimbilia. Nilipohisi kwamba anakuja kwa spidi, na mimi vile vile fa asra'tu, nikachapua mwendo. Ikawa sasa ardhi inafanya kazi yake, pa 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 pa, anakuja na mimi nakwenda zangu. Vishindo usiku kimya, ardhi inasikilikana ikidunda. Anasema alipoona nimechapua mwendo sana, faharwala, mtume akaamua kusprint, akakimbia hasa mbio. Faharwala, akaanza kwenda mbio. Na nilipohisi kwamba miguu hii sasa hivi ya mtu ambaye anakwenda mbio kama kwamba imepigwa bastola ya wale wakimbiaji wa riadha wanaokwenda 100 meters, mita 100. Nilipohisi kwamba ananikuja kwa mbio, na mimi pale pale faharwaltu, nikaamua kutoka mbio. Kakunja kunja nguo zangu katoka mbio. Na namjua na mudu, maana wakati huo mtume mtu mzima miaka 63. Kenda pale makaburini kama tutavyoona kwa amri ya Jibril kwenda kuwaaga walio maiti na kuwaaga waliokuwa hai vile vile. Mtume alikuwa anamaliza muda wake, amekwenda kuaga pale makaburini, amekwenda kutoa salamu zake za mwisho na dua kwa ajili ya kuwatakia maghfira muhajirina na ansari wako pale kwa mara yake ya mwisho. Alikuwa umri wake tayari miaka 63. Imagine mtu mzima miaka 63, kiaisha kitoto kidogo chepesi kabisa kikatoka mbio. Bwana mtume mtu mzima anakuja naye vile vile. Uangalie mwendo wa mtu mwenye miaka 63 atakwenda vipi? Hamwezi yule Aisha. Aisha alikuwa mwepesi sana, japokuwa ni mwanamke lakini alikuwa mwepesi. Bas anasema fa ahdara, akahudhuria nusra anikute, akahudhuria wakati tushafika nyumbani. Fa ahdartu, nami nikahudhuria vile vile mbio, lakini wapi, fasabaktuhu, nilimshinda bwana, hakuniweza. Ni ghafla kaingia ndani mimi, hakunipata. Bas fadakhaltu, nikaingia ndani. Falaisa, hakuna jambo jingine lolote ambalo nilifanya ndani mle na hema pumzi juu juu, illa anidtaja'tu, isipokuwa nilikimbilia kitandani kujitupa tu ndio kitanda, kama kwamba si mimi nilokuwa nikifukuzwa kule. Najidai kujificha pumzi zangu asinitambue kwamba nina hema mbio, nizuia kwa nguvu. Akija pale ndani anikuta nimelala bukheri, aone kwamba huyu siye huyu nilomuona kule, siye huyu, labda atakuwa jini yule. Bas fadakhala, mtume naye akaingia ndani. Faqala, alipoingia tu akaniuliza, malaki ya Aisha, una nini Aisha? Nadhani sikukujua mimi. Umefikwa na nini wewe Aisha? Na anasema Albani, hili tamko hapa limekuja ya Aishu bila ya marbutu. Anasema yajuzu fi Aish, inajuzu kutamkwa neno hili Aish, fathu shin, kwa shin yenye fatha, ya Aisha, wa dhammuha, na hata kuitia dhamma vile vile ya Aishu inajuzu. Wa huma wajhani, na hizi ni sura mbili.
Ambazo jariani zinapita kwa Waarabu kutamka hivyo, fi kulli almurkhimati, kwa kila mwanamke ambaye amejifunika ushungi. Malak malaki ya Aisha, una nini we Aisha? Umefikwa na nini Aisha? Hashian, umekuwa na wahka, unahangaika na nifata mie usiku nini we Aisha, unajihangaishia nini maskini ya Mungu? Rabia, ukiwa na rabia na kalimatu hashian, Alfasiri Albani anasema linasomwa neno hili bifathi almuhmala, kwa fatha ya harfu hiyo iliyoachwa bila kutoa nukta, wa iskani almu'jama, na sakna ya harfu yenye kidoto hashia, yani sin na sukun. Maanahu, yani maana yake, waqaa alaiki alhasha, imetokezea kwako juu yako Aisha wahka, na kuona una wasiwasi. Wa huwa rubu, nao ni shaka, umenitia shaka mimi nako lazima na dhana mbaya kwangu mimi. Watahayuju alladhi ya'ridu, na hii ni maandalio maalum ambayo yanatokezea lilmusri'i, kwa mtu mwenye kufanya pupa, fi mashihi, katika mwendo wake, min irtifai an-nafsi, katika kunyanyua nafsi yake, akawa pumzi juu kwa juu na kwenda mbio. Lipi lilokufika wewe hata ukawa unanifukuza mabio na hivi na hivi? Watawatirahu, na kule kuzoea kwake. Wa qawluhu rabia, na pale aliposema rabia, ay murtafi'atul batni, yani umekuja na tumbo linapanda juu likishuka, pumzi juu kwa juu. Nini Aisha, unapaparisha roho bure namna kama hiyo? Umefikwa na nini Aisha? Una dhana gani wewe juu yangu mimi? Qalat Aisha, ilibidi ajibu, lakini kujibu kwake akajitetea. Anasema qultu, nikamjibu bwana Mtume, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, la shay'a ya Rasulullah, hakuna jambo lolote, yani kama kwamba si yeye aliyotoka. Nini kwani? Sina lolote mimi. Wacha we, una hema namna kama hiyo? Mtu tumefukuzana hapa na sprint, mtu mzima miaka 60 bwana, unanitabisha. Nishakujua zamani gani? Kuna mtu asimjue mkewe? Wewe nipe mgongo, mwendo wako ninakujua, mbio zako nakuzijua, na ujua mpaka mwili wako, wembamba wako, hata ufanye nini? Mtu na chake, mtu na mkewe huyo. Aisha, ulikuwa wewe, sio mwingine. Bas akasema la shay'a ya Rasulullah, hakuna jambo ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Qala, mtume akamwambia, sikiliza Aisha, la tukhbiranni, naapa kuwa utanipa habari mimi, utanambia unabii, na kama hukunipa habari wewe, au la yukhbiranni, atanipa habari mimi al-latiful khabir, yule ambaye mwenye habari na mambo yote ya siri. Kama umesahau nakukumbusha habari ya sura Tahrimi. Nini kimetokezea Tahrimi? Uliponiuliza nilikwambia, uliponambia man ambaka hadha, nilikwambia nabani al-alimul khabir. Basi usiponambia ujue utashuka wahi, na hatujui wahi ukishuka utashuka kwa ghadhabu, utashuka na makemeo, utakukaripia, au nitaambiwa na Mola wangu nikupe talaka nikuachilie mbalini. Aisha, sema sasa. Kwa maneno haya sasa, qalat bibi Aisha akasema, qultu, nikamjibu, ya Rasulallahi, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, bi abi anta wa ummi, nisadiki kuwa ninasema kweli kwa sababu nakutajia kwa heshima zote za baba yangu na mama yangu, wewe unastahiki. Nakupa sasa vyeo vyote viwili, unastahiki. Sasa nitakayosema sasa, sadiki kwamba ninasema kweli. Bi abi anta wa ummi. Basi bibi Aisha anasema fa akhbartuhu alkhabara, nikampa habari yote ile kwamba mimi nilipokuona pale umekuja na ilikuwa zamu yangu, nikitegemea pale tutaanza kukaa kitako juu kitanda tuzungumze mtu na mkewe na mambo yalivyo. Mara ninakuona mwenzangu unanyanyuka unyere unyere, unaniiba nisiwe na habari, nsishtuke vipi? Unachukua nguo yako unavaa, unatia viatu miguuni polepole, unanyanyuka, unakwenda zako, unafungua mlango taratibu, mimi nilikuwa ni macho.
Yani kama kwamba ulinivizia pale mimi nilale, ukahisi kwamba sasa lala huyu, ukafanya hayo pole pole, mlango unaurejesha pole pole isisikilikane sauti hata mlango. Basi anasema fa akhbartuhu alkhabara, nikampa habari yote kama ilivyotokezea usiku. Qala, hapo mtume sasa akasema, ala, haijambo, umenishusha pumzi kidogo. Fa anti sawadu alladhi raaituhu amami, ina maana wewe ndo ule weusi niliokuwa nikiona mbele yangu. Nilikuwa nina wasiwasi we, nilikubana kwa masuala tu, nilikutia kwenye cross examination uingie, lakini kumbe ulikuwa ni wewe. Da, nilikuwa simjui nani pale, namfukuza mtu simjui nani, kama jini huyu au nani, kwenda naye mbio tu, lakini moyoni mwangu kwamba atanitambua, ananifuatia nini usiku huu mimi huku huyu. Hakuwa akimjua hasa mtume ni nani, lakini alikadiria tu kwamba labda ni Aisha, mwili wake, wembamba wake, ngojea nikifika nyumbani nitamwambia wazi wazi. Na kambana kwa masuala, anamwambia usiponambia atanambia Mwenyezi Mungu, mimi niambie kweli. Ala fa anti sawadu, basi wewe ndo ule weusi alladhi raaituhu amami, ambao mimi niliuona mbele yangu, sio? Qultu na'am, nikamjibu ndiye mimi nilikuwa mie bwana, nakuja mpaka makaburi. Na haki na wewe ati kwa namna ulivyoondoka, mimi na haki na wewe, kama kuna ajali, kama kuna majambazi nje huko, basi mimi nje nishuhudie. Tayib, anasema pale pale bwana mtume, fala hazani fi sadri lahzatan, akanipiga kwa mikono yake yote miwili kwenye kifua changu, msukumo wa nguvu ulikuwa kwa mikono yote miwili, pigo ambalo lilikuwa aujaatni, liliniumiza kwa kiasi fulani, lilinitia maumivu kidogo. Falahazani fi sadri, maneno haya anafasiri Albani anasema allahzu ad-darbu, lahzu ni pigo, bijam'i al-kafi, kwa kukusanya viganja, fi sadri, kwenye kifua, kama kumsukuma hivi au kumtopea kofi. Falahazani fi sadri, akanisukumia mimi makofi au mkono, ikiwa ni mmoja au miwili, kwenye kifua changu, lahzatan, msukumo ambao aujaatni, ulinifanya kidogo niingie maumivu, niliumia, liliniuma kidogo. Thumma qala, kisha mtume akanambia, we Aisha, we hivi wewe adhananti, unadhania an yahifa Allahu alaiki wa rasuluhu, anaweza kufanya khiana ya udanganyifu juu yako wewe Mwenyezi Mungu na mjumbe wake? Maana mimi kama nitafanya khiana kwako, ina maana kwamba ujumbe wa Mwenyezi Mungu umekosea, hakujua nani wa kumpa utume wake. Ndio maana yake hiyo. Na ilhali Allahu a'lamu haithu yaj'alu risalata, Mwenyezi Mungu anajua ni wapi pa kuweka utume wake. Hawezi kunipa kitu kama hicho mimi alafu nikafanya hivyo nikakuiba nikatoroka zamu yako kwenda kwingine, haiwezekani kabisa, atayafanya mwingine, mimi maasum. Hivi wewe katika akili yako Aisha unadhania, adhananti, hivi umedhania wewe an yahifa Allahu alaiki, kwamba anaweza akafanya udanganyifu wa khadaa au dhulma Mwenyezi Mungu nakutajia? Kwa sababu hapa mimi nikifanya dhulma hiyo, ina maana ujumbe wa Mwenyezi Mungu umekosea, na hilo hasha, Mwenyezi Mungu halifanyi, hakosei. Allahu a'lamu haithu yaj'alu risalata, Mwenyezi Mungu anajua mwenyewe wapi anaweka ujumbe wake. Hawezi kumtunukia kitu hicho mtu ambaye hakumtazama Mwenyezi Mungu mapema. Anasema Abdullah ibn Mas'ud, ittala Allahu, aliziangalia Mwenyezi Mungu ala qulubi al-ibadi jami'an, nyoyo za waja wake wote baada ya kuwaumba. Fawajada qalba Muhammadin sallallahu alayhi wasallama khaira qulubi al-ibadi, akauona moyo wa Muhammad ni moyo bora kuliko nyoyo zote za viumbe vyote. Fakhtarahu lirisalati, ndiyo maana akamchagua kumpa ujumbe wake. Na vile vile ittala Allahu ala qulubi bani adama jami'an, aliziangalia Mwenyezi Mungu nyoyo za wanadamu wote. Fawajada qalba Abi Bakr as-Siddiq khaira qulubi al-ibadi fakhtarahu lisuhbatihi, akauona ni moyo wa Abubakar peke yake ndiyo moyo bora zaidi kuliko nyoyo zote, akamchagua ndiye awe suhba wake, sahiba wake mwandani, watoke thani athnaini, awe yeye ndo akumsadiki. Kila akikataliwa akipingwa, yeye ndo akumsadiki. Hayo mambo hayatokezei hivi hivi tu. Mwenyezi Mungu anapompenda mja wake humpa suhuba ya kumsaidia, humpa suhuba njema, humpa watu kabisa kabisa, hususan katika anbiyai hafanyi Mwenyezi Mungu. Alkhabithatu lilkhabithina Walkhabithina lilkhabithati, Mwenyezi Mungu anaweka wazuri kwa wazuri, wabaya kwa wabaya. Kwa hivyo haiwezekani kabisa mimi nikukhini, na nikikukhini mimi ina maana Mwenyezi Mungu ndiye awwal, hata ujumbe wake umekosea, umekwenda pahala sipo. Ina maana hivi umedhani wewe Aisha, an yahifa Allahu alaiki wa rasulu, anaweza kupitisha dhulma Mwenyezi Mungu juu yako na mjumbe wake? Qalat, hapo Bibi Aisha akasema, sasa kishindo nimekitafuta mwenyewe, wacha kinipate. Du, najuta sasa, najuta. Kwa ningesubiri ingelikuwa nini? Singetazama tu mjumbe wa Mungu, singerejea. Ya nisaa nabii lastunna ka ahadin minan nisaa in ittaqaytunna. Wakagomba sana. Mwisho mtume akaambiwa, qul li azwajika, wasema nao kuambia wakezwa, waambie in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila. Ilikuwa maneno mazito. Waambie wakezo wasikuhangaishe, wasikutaabishe, waache tabia za kike kufanya wivu nini, wewe sio kufanyiwa hayo. Waambie kama mnapenda nyinyi maisha kidunia zaidi na starehe zake, njooni nikupeni kitoka nyumba na nikuacheni mwacho mzuri kabisa bila ugomvi. Lakini wa in kuntunna turidna Allaha wa rasulahu, na kama nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake, fa inna Allaha a'adda lilmuhsinati minkunna ajran adhima, basi Mwenyezi Mungu amewaandalia wanawake wazuri katika nyinyi ujira mkubwa mno. Walilia wakeze mtume, wakaenda kuinama kwa mtume, wakamwambia basi tumetubu sisi, nuridu Allaha wa rasulahu, na hatutaki dunia tena, tunataka Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wakapata msamaha. Mwenyezi Mungu akamwambia nyinyi si sawasawa na wanawake wengine, mkaa mkijijua nyinyi namna yenu nyingine. Kwa hivyo kosa mkilifanya litalipwa mara nyingi zaidi kuliko mwanamke mwingine yote yule, na uchamungu wenu vile vile una grade kubwa zaidi kuliko mtu mwingine yote yule. Kwa hivyo mkae kwa adabu na heshima kwa huyo mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Basi qalat Bibi Aisha alipoambiwa na mtume, hivi wewe adhananti, ulidhania an yahifa Allahu alaiki wa rasuluhu, anaweza akapitisha dhulma Mwenyezi Mungu juu yako na mjumbe wake? Qalat, akajibu, mahma yaktumu nnasu, kwa hakika kwa vyovyote watakavyoficha watu mambo, yaalamuhu Allahu, Mwenyezi Mungu atayajua. Naliogopa hilo, kifuani mwangu mlikuwa na kitu cha shaka bwana, mwanamke mie we nilijiona leo napambana na mambo mazito, kwa hakika kilipita kitu, lakini nasema mahma yaktumu nasu, sasa itabidi niseme ukweli. Kwa vyovyote watakavyoficha watu mambo yao na siri zao, yaalamuhu Allah, Mwenyezi Mungu anajua. Qala, mtume akaitikia, naam, hivyo ndivyo ilivyo, na ukinificha Mwenyezi Mungu anajua na atanijulisha mimi. Qala, basi mtume akamwambia, sikiliza, nitakutoa shaka vile vile na habari hii ijulikane sasa na Waislamu wote. Kwa nini nikatoka usiku ule mimi namna kama ile kwenda makaburini kwa siri, nikavizia vizia pale, nikavaa viatu polepole, nikakuacha kitandani pale, nikafungua mlango taratibu, nikafunga polepole usiku huo manane, ningeenda huko makaburini na kutoa shaka wewe na kuutoa ulimwengu wa Kiislamu vile vile, wasijakaleta matusi hapa watu kwa mtume wa Mwenyezi Mungu kwamba alikuwa akifanya khiana mpaka kwa wakeze na hivi na hivi, akivizia usiku wa manane kama kalala akimtoroka. Wanaweza kupata sababu watu hapo ya kutia dosari. Nitakutosheleza. Akamwambia, fa inna Jibrila, hakika malaika Jibril, hiyo ndo siri ilivyokuwa. Jibrili atani, alinijia mimi usiku ule, hina raaiti, wakati ulipoyaona yale mambo ninayafanya ya kuchukua nguo yangu ya juu nikaitia mwilini, na kuchukua viatu vyangu nikavitia mwilini, na kutoka polepole kama ulivyoona. Basi Jibrili kanijia pale, mimi baada ya kufika ndani mwangu tu sijajipumzisha vizuri, kaja Jibrili fanadani, kaka kwa nje ya mlango pale, akaniita mimi tena, kapitia njia yake ile ile katika Masjidi Nabawi, pako pahala panaambiwa kwamba ni pahala pa Jibril, akiteremka anateremkia hapo, anapitia hapo.
Mpaka leo kumbukumbu ipo, pameandikwa hapa ndiyo pahala ambapo Jibril akishukia hapa. Bas fanadani, akanita, fa akhfahu minki, akaficha Jibril kwako wewe Aisha usijue, kanita kwa siri. Wito niliufahamu, nishamzoea anavyonita kwa siri. Fa akhfahu, akauficha wito huo, minki, kutokana na wewe Aisha. Na mimi faajabtuhu, nikamuitika Jibril, ndiyo maana nikainuka pale, na bila shaka na mie vile vile fa akhfaituhu minki, nilipomuona Jibril ananong'ona, anafanya ishara kwa siri, nikalificha jambo hilo kwako wewe Aisha. Walam yakun, na haikuwezekana kabisa Jibril liyadkhula alaiki, kuingia chumbani kwako Aisha, sheti nikujulishe kinagaubaga, malaika mwenye cheo kama kile Jibril, bali na mwingine yote yule, haikuwezekana kabisa kuingia kwako. Waqad wada'ti thiyabaki, huku ukiwa umeshaweka nguo zako Aisha, uko kitandani chumbani mwako, ruksa hiyo unayo, umelala na mumeo, kwa hivyo uko katika hali nyingine, haikuwezekana Jibril kupita ndani mle, wewe uko katika hali kama ile. Na laitan kama ungelikuwa pahala hivi ukumbini, una mavazi yako ya kawaida, ungelimuona kwa sura ya kibinadamu kama mara nyingi anapokuja namuona, na pengine wito ule ungeusikia, lakini kaja katika nyakati zile usiku, na wewe ushapunguza nguo zako kitandani, una nguo za kulalia za usiku tu. Walam yakun liyadkhula, na haikuwezekana Jibril kuingia alaiki kwako, waqad wada'ti thiyabaki, na hali ya kuwa wewe ushaweka nguo zako. Wadhanantu, na mimi nakupa habari ya undani kabisa kwenye moyo wangu kwa usafi kabisa, niamini kama unavyonaamini katika ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Wadhanantu, nilifikiria mimi nikadhani, an qad raqadti, kwamba wewe ushalala Aisha. Nilidhani kwamba pale ushalala, sikujua kama umacho. Kwa hivyo fakarihtu, nikachukia mimi, an uqidhaki, kukuamsha, umechoka taabani, nikaona mwacha apumzike. Ndiyo maana kule kutoka kwangu polepole ilikuwa sitaki kukuruka kara isikilikane ushtuke. Usiku ule kwa siku mkubwa ungeshtuka wewe, mimi ninakwenda wapi? Nikaona nitoke polepole na nitawahi kwenda safari yangu, nitarejea nikukute umelala. Fakarihtu an uqidhaki, nikachukia kukuamsha. Wa khashitu, na jambo la pili sikufichi, nimeogopa an tastauhishi, kwamba wewe usiokafanya woga, usiokaingia wahka, ukapaparika moyo na vile vile ukapata kupata homa labda na hivi, nikaogopea hayo. Faqala, basi Jibrili kanambiaje katika wito wake amenong'ona akanambia, inna rabbaka yaamuruka Muhammad, ya Rasulullah, Mola wako anakuamrisha an taati ahla albaqii, sasa hivi usiku wa manane wende kwa watu wa Baqii, makaburini, Baqii algharqad, wende zako kwa watu wa Baqii, fatastaghfira lahum, ukawaage maiti kama ulivyowaaga walio hai, ukawaage kwa kuwatakia maghfira, ukaseme nao, watolee salamu kama kawaida, uwaombee msamaha kama ni mara ya mwisho ziara yako kwa wale ambao ni amwat, mtakutana huko baadaye. Huo ni wakati wa mwisho mwisho mtume katika uhai wake. Bas qalat, sasa maudhui yote hii imekuja, kisa chote ni hapa Bibi Aisha aliposema, qultu, nilimwambia mtume, kaifa aqulu lahum, na mimi kama nitakwenda kwenye makaburi vipi niseme kwa hao waliokufa, ya Rasulullah, e mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Qala, mtume kama ingelikuwa hapa si ruhusa kwa wanawake kuzuru makaburi, angelimwambia la, illa hilo hukuhusika we, hii wanaume tu.
Lakini alimuongoza akamwambia, na wewe pia ukifika hapo kuli, yaseme haya yafuatayo, kuonyesha ya kwamba hicho kitu Mtume aliposema ala fazuruha, sasa yatembeleeni makaburi kwa sababu yatakukumbusheni akhira, mtapata kumwogopa Mwenyezi Mungu, nafsi itaingia hofu na mtapata hivi hivi hivi. Ilikuwa ni amri au ruksa ambayo inawahusu wanawake na wanaume. Nguvu yenyewe ya kisa kimekuja kwa sababu ya hiyo. Laitani kama hawahusiki, Mtume angemwambia la, na wewe ushaniona mimi niko makaburini, unanifuata tu, unanifuata nini wewe mwanamke makaburini? Wanawake hawaji makaburini. Na hapa alipomwambia, je, mimi kama nitakwenda na mimi vile vile kama ulivyokwenda wewe, kaifa aqulu lahum, vipi niseme kwa hao ya Rasulullah? Qala, Mtume akamwambia kuli, sema na wewe vile vile kama ninavyoyasema mimi, sema assalamu ala ahli diyari, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu ya watu wa miji, minal mu'minina, katika waumini waliolala hapo, walmuslimina, na katika waislamu vile vile, kuanzia waumini na waislamu vile vile. Wayarhamu Allahu, na awarehemu Mwenyezi Mungu, almustaqdamina minna, wale ambao wametangulia katika sisi Waislamu, walmustaakhirina, na wale waliochelewa ambao bado wako duniani hawajaja huko, Mwenyezi Mungu awarehemu wote. Wa inna, kisha useme hakika sisi insha Allahu, waambie maiti apendapo Mwenyezi Mungu siku yoyote wakati wowote, bikum, kwenu nyinyi, lalahikuna, tutakutana. Haya ni baadhi ya mambo ambayo yanasomwa au yanasemwa na mtu aliyefika makaburini, aliyezuru. Mambo ya kusema ni haya. Halafu tena zinafuatia dua kama zile dua za kuombea maiti kwenye sala za maiti, ndio zile kwa zile. Hadithi hii akhrajahu Muslim, ameitoa Imam Muslim, wasiyaqu lahu, na ule mfuatano wa maneno umeletwa na yeye Muslim, wa Nasai wa Ahmad, wa ziyadatu lahu, na yale maneno yaliyomo kwenye brackets yaliyozidi ni yake yeye Ahmad bin Hanbali, illa alula, isipokuwa ziada ya mwanzo, wa thalitha, na ya tatu, fa innaha linnasai, ama kwa hakika ziada hizo ni za Imamu An-Nasai. Kwa hivyo madhumuni ya kuchunga kisa hichi Albani akakileta hapa, madhumuni yake kwa hakika ni kuonyesha tu ya kwamba ziara ya makaburi wanawake imewahusu, ila watapofanya mambo ambayo hata wanaume wamekatazwa usifanye. Ama hapo tena itakuwa laana Allahu, Mwenyezi Mungu amewalaani azairati alqubur, wanawake wenye kuzuru makaburi, kama watafanya hayo mambo ambayo haitakiwi kufanya huko. Wa adhanu al-ishai biidhnillahi tabaraka wa taala. Sasa pana maneno kidogo chini hapa kwenye nambari 1, hati ndogo ndogo chini ya mstari, anasema Albani, wal hadithu, na hadithi hii tulioisoma, istadalla bihi alhafidhu, ndiyo aliotolea dalili hadithi hiyo alhafidh fi talkhisi, kwenye kitabu chake alichokiita at-Talkhis, juzuu ya 5 ukurasa nambari 248. Ametolea dalili hadithi hii ala jawazi ziyarati, juu ya kujuzu kuzuru makaburi linnisai, kwa wanawake. Wa huwa dhahiru dalalati, na yeye Albani anawafika, anasema ni dalili iliyo wazi kabisa kabisa. Maana pale ni nafasi ya pekee yake Bwana Mtume kumwambia Bibi Aisha alipoulizia, je, mimi kama nitakwenda vipi niseme? Amwambia hii ziara ya makaburi si wanawake, hii wanaume tu peke yao. Ilikuwa nafasi hiyo. Mtume hawezi kuliacha jambo la kisheria katika dini ovyo ovyo na kama hiyo. Ina maana pale sunna imepatikana kwa kauli na ikrar, kakubali Mtume. Wa huwa dhahiru dalala, nayo ni dalili iliyo wazi wazi, alaihi, juu yake. Wa huwa yuayidu, nayo inatilia nguvu, anna rukhsata, ya kwamba ruksa hii shamalatuhunna, imewakusanya wanawake, maa rijali, pamoja na wanaume, lakini kwa lengo lile litakiwalo. Walianna hadhihi alqissa, na kwa sababu kisa hichi, innama kanat fil Madina. Albani anasema sasa, anasema ya kwamba kisa hichi kimetokezea Madina, lima huwa maalumun, Kwa jambo ambalo Madina ni jambo lijulikanalo, annahu sallallahu alayhi wasallama, ya kwamba yeye bwana mtume bana bi Aisha fil Madina, ameungana na Aisha. Maana ya bana hapa ndo ameingia nyumbani Aisha, kwamba ni mkewe hasa kule Madina. Huku Maka huko alifunga khutba tu, lakini Madina ndiko alikufanya hivyo. Wanahyu, na lile katazo mtume alipokataza watu wasende kuzuru makaburi, ambalo katazo lilikuwa ni kwa wanawake na wanaume. Innama kana fi awwal al-amri fi Makka, katazo lile lilikuwa katika amri ya mwanzo, siku za mwanzo ndo kwanza Uislamu unaingia, na ilikuwa Maka sio Madina. Anasema Albani, wa nahnu nujzimu, na sisi hapa itabidi tutilie nguvu bihadha, kwa kauli hii, wa in kunna na hata kama sisi la naarifu tarikhan yuayidu dhalika, hatuwezi kuijua tarehe hasa ni wakati gani kisa kimetokezea, hatuwezi kuipata tarehe hasa ya nguvu ambayo inatilia nguvu jambo hilo, japo kuwa hatuna tarehe hiyo. Albani anasema siwezi kusema kwamba ninajua mpaka date, lakini najua lile katazo limetokezea Maka na ruksa hii imekuja huku Madina, japokuwa hatuna tarehe hasa kamili. Lianna alistintaja as-sahiha yashhadu lahu, kwa sababu yale mambo yanayopatikana ya faida au maneno ya sahihi yanashuhudia hivyo. Wadhalika, na shuhuda yenyewe min qawlihi sallallahu alayhi wasallam, pale panapotamko lake bwana mtume aliposema kuntu nahaitukum, nilikuwa mimi nimekukatazeni. Idh, kwani la yuqalu, haiwezi kuingiwa akilini, fi mithli hadha nahyi, kwa mfano katazo kama hili, an yushraa, liwekewe sheria, fil ahdi almadani, katika zama za Madina. Haiwezekani kabisa kwa mtu mwenye akili yake akaona kwamba katazo lile linafanya kazi pale Madina. La, duna al-ahdi al-makki, bila ya wakati wa zama za Maka, alladhi, pahala ambapo kana aktharu ma shuria fihi, mara nyingi ilikuwa yale yaliyowekewa sheria ndani yake mengi kabisa, min al-ahkami, katika hukmu, innama huwa fima yataallaqu bitauhidi. Kama kumekuja sheria kule Maka, basi sheria zake zote ilikuwa ni katika mambo ya tauhidi tu, hakuna kuswali sheria zake wala za kufunga wala za hija wala za zaka. Basi ina maana kama kuna katazo la kutokuzuru makaburi, ilikuwa ni katika kueleza tauhidi ile ile, kwa sababu kule Maka kulikuwa na sheria za tauhidi tupu, wala aqida, na kuweka itikadi sahihi. Wanahyu, na katazo, an ziyarati alquburi, an ziyarati, kutokana na kuzuru, min hadha alqubaili, kutokana na mkabala huu, liannahu min babi suddi dharia, hapa itakuwa katazo lile ni katika mlango wa kuzuia uovu. Watu ndo kwanza wameingia katika dini ya Uislamu, wanakotoka wamechonga masanamu, wameweka kwenye Kaaba 360, hawasikii hawaambiliki watu. Hoja yao ni kwamba ajaala al-alihata ilahan wahida, oh, anakwenda kujaalia waungu wote hawana maana, Mungu awe mmoja tu. Inna hadha la shay'un ujabu, hili jambo la ajabu, nastajabiwa sana hili. Wanasema ma sami'na bihadha, hatujapatapo kusikia mambo haya sisi, fil millati al-akhirah, katika zama za nyuma za wazee huko. In hadha illa ikhtilaku, hayakuwa haya isipokuwa ni uzushi mtupu, si maneno ya kibinadamu haya, anazua tu huyu. Wantalaqa almalau minhum, wakaondoka watu wakubwa wakubwa miongoni mwa hao, watu wanaotegemewa, wenye akili, wenye rai, wenye busara, wakasema animshu, ondokeni, msimsikilize huyu, wasbiru ala alihatikum, dumuni kusubiri juu ya masanamu yenu tu. Inna hadha la shay'un yuradu, hilo ndo jambo litakiwalo. Watu kama hao wanadhania wewe baada ya kuingia Uislamu uwaachilie kwenda kuzuru makaburi, watafanya nini? Na ndo kwanza wanataka kuzungumza na masanamu, na jawabu zao zilikuwa kama hizo kuhusu masanamu. Na wengine waseme kwamba maana abuduhum, sisi si kama tunayaabudia haya direct, ila isipokuwa hawa bwana walikuwa tukufu za mazao bwana, walipokuwa hai hawa wafanya mazuri hawa bwana, illa yukaribuna ila Allahi zulfa, sisi kuwaomba huku twataka watukurubishe kwa Mwenyezi Mungu mkurubisho mwema. Kwa hivyo tunapitisha maombi yetu kwa wao, si kama tunawaabudia hapa, la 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 la, tunataka kurba kwa Mwenyezi Mungu tu basi.
Watu kama hawa kama wangeachiliwa siku zile za Maka, basi kwa hakika wangelikuwa wanafanya shirki. Wakati wa sudu dharia, kuzuia uovu ni kukataza wasende kuzuru makaburi kwanza, kwa lengo maalum, wasije wakarejea tena ukafirini, wasije wakaweka itikadi mbaya baada ya kusilimu. Ndiyo maana wakazuiliwa. Wa tashri'uhu inma yunasibu al-ahd al-makki, kwa hivyo sheria ya kuzuiliwa kuzuru makaburi ilikuwa inanasibiana na zama za Maka, lianna nnasa, kwa sababu watu kanu fihi, walikuwa ndani ya huyo Maka, hadithi ahadi bil islami, ndiyo kwanza wapya katika zama za kutambua Uislamu, wapya wabichi. Na mtu kama anakuwa mpya mpaka leo hivi, kama anasilimu mtu ategemea ataingia mikononi mwa nani, au kusilimu kwake kutakuwa kazi ya bure, upuzi mtupu. Akiingia mikononi mwa khurafati, basi japo kwa kasilimu, lakini ibada kapewa sizo, itakuwa kule atokako na huko alikoingia mambo ndio yale yale, sana sana katamka shahada mbili tu. Lakini kwa sababu ya kumzuilia uovu wa atokako ni kufuta kila kitu kilichomo kifuani mwake, ni kuwapata watu ambao wana tauhidi nzuri kabisa, watu wanamfuata sunna tu. Hapo ndipo ambapo anahitajia mwenye kusilimu cheti apate pahala hapo kitu kimoja, miezi 6, mwaka mmoja, miaka miwili, anapewa vitu mtawalio wa tauhidi tu. Halafu hapo Uislamu wake utegemee kwamba utakuwa mzuri. La, kama kasilimu tu hivi hivi alafu kaachiwa ovyo au kaingia mikononi mwa watu ambao wanafanya ibada ambazo hazitokana na Mtume, basi kesha ndo vile vile, hatimaye ameanguka patupu. Bas anasema innama yunasibu al-ahd al-makki. Basi watashri'uhu, kuwekewa sheria jambo la kukatazwa watu kwenda kuzuru makaburi, innama yunasibu al-ahd al-makki, ilikuwa ni mnasaba wa sawasawa katika siku za Maka, lianna an-nasa, kwa sababu watu kanu fihi, walikuwa hapo Maka, hadithi ahadin bilislam, ndio kwanza wabichi wapya katika zama za kutambua Uislamu. Wa ahaduhum bishirki qadiman qariban, na zama zao za ushirikina zilikuwa ndo kwanza juzi juzi hapo wametoka katika shirki. Kwa hivyo sasa ni watu walikuwa wanachukuliwa hadhari kubwa, wasije wakaonyeshwa makaburi wakaanza kuyaomba kama zamani. Fanahahum sallallahu alayhi wasallama, ndipo alipokataza mjumbe wa Mwenyezi Mungu ani ziyarati, kutokana na ziara, likai la takuna dharia, ili isiwe ziara ile ni uovu kwa watu kama wale, ila shirki, utakaowapeleka katika ushirikina. Hata idha istaqarra tauhidu, mpaka ilipotulia jambo la elimu ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu, wakatambua Uislamu barabara, wakathibitisha kama Mwenyezi Mungu kweli ni mmoja, kweli ni mwenye uwezo, kweli wa kuabudu peke yake na kuombwa peke yake. Fi kulubihim, ndani ya nyoyo zao. Waarafu, na wakatambua ma yunafihi min anwa'i shirki, mambo ambayo yanakataliwa katika namna ya ushirikina, Mwenyezi Mungu hayataki. Hapo ilikuwa tena ndiyo adhina lahum, Bwana Mtume akawaruhusu biziyarati, kwenda kuyazuru makaburi. Wa amma an yad'ahum tilata al-ahdi al-makki, ama kama atakuwa Mtume amewaacha kwa muda mrefu wa zama za Maka, ala adatihim, kuendelea desturi yao ile, fi ziyarati, kwenye ziara, thumma yanhahum, kisha awakataze anha, katika jambo hilo, fil Madina, aje awakataze Madina. Hichi kitu hakielekei kwamba Mtume an yadaahum, awaachie Makureishi tilata alahdi, kwa muda wote wa zama almaki za Maka, ala adatihim, juu ya kawaida yao, wanakwenda kwenye makaburi wanafanya hivi, yani ziara fi ziara, khalafu thumma yanhahum, aje wakataze anha, jambo hilo, fil Madina, kwa Madina. Fahuwa ba'idun jiddan, ama kauli hiyo kama mtu anayefikiria kwa makatazo lile lilitokezea Madina, hiyo iko mbali kabisa na fikra. Fahuwa ba'idun jiddan, hilo jambo litakuwa liko mbali sana, an hikmati tashri'i, kutokana na hikma ya sheria za dini zinavyokwenda. Lazima mtu awe na hikma za sheria za dini. Wapi Maka pameshuka aya gani? Wapi Madina pameshuka aya gani? Walihadha, na kwa sababu hii basi, jazamana, sisi ndiyo maana tukatilia mkazo bi anna nahya, kwamba katazo la kuzuru makaburi, innama kana tashri'uhu, ilikuwa sheria yake imewekwa fi Makkata, kule kwenye Maka.
Fa idha kana kadhalika, basi itakapokuwa mambo ni kama hivyo, fa idhnuhu li Aisha, Mtume alipompa ruhusa Bibi Aisha biziyarati fil Madina, kuzuru makaburi Madina, kwa hakika dalilun wadhihun, hii ni dalili ya wazi kabisa, haikujificha, ala ma dhakarna, juu ya yale yote ambayo tumetaja nyuma kwamba hii ruksa ya ziara ni kwa wanawake na wanaume. Fataamalhu, hebu izingatie hiyo, fa innahu shay'un, kwani hili ni jambo inqadaha fi nafsi, linaweza kutuliza katika nafsi, kutulia uzuri kwenye nafsi, unapoa kabisa, unapewa kitu ambacho kinaingia akilini sawa sawa. Fataamalhu, ulizingatie hilo msomaji, fa innahu shay'un inqadaha fi nafsi, kwani ni jambo ambalo linaweza likatulia vizuri kwenye nafsi. Halafu anasema walam ara man sharahahu ala hadha alwajhi, mimi sikumuona yoyote aliyeweza kuchambua juu ya sura namna kama hii. Basi mimi imekuwa ni peke yangu nimetoa istinbati kama hiyo. Fa in asabtu, kama nimesibu enyi Waislamu, fa min Allahi, Mwenyezi Mungu ndo alonifanya nisibu kutokana na yeye. Hii ni istinbati yake Albani, ndivyo alivyoiona kwamba ruhusa hii inawahusu wanawake na wanaume. Anasema fa in asabtu, kama nitakuwa nimesibu, fa min Allahi, Mwenyezi Mungu ameniwezesha. Lakini wa in akhtatu, kama nitakuwa nimekosea, basi fa min nafsi, hayo sio Mwenyezi Mungu, itakuwa mie mwenye akili yangu na elimu yangu ndivyo lompeleka pale basi. Lakini la muhimu nimeganda kwenye dalili, natazama mambo yanavyokwenda. Kama nitakuwa nimesibu, basi Mwenyezi Mungu ameniwezesha. La, kama nimekosea, basi itakuwa ni kutokana na nafsi yangu mwenyewe. Siwezi kumtia Mwenyezi Mungu kwamba amenitelezesha, amenikosesha, la, mimi mwenyewe. Inshallah tutakomea hapo kwanza kwa leo. Tukija katika darsa ya Ahkaamul-Janaaiz tutaondokea hapa hapa kwenye ukurasa nambari 183 na tutaondokea wa amma istidlalu sahibi risalatin, katika hayo hayo maandishi madogo madogo ndipo tutaondokea hapo hapo.